Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Baada ya dakika 90 za Azam ambao walikuwa wanakaribishwa na Yanga, tumeshuhudia dakika 90 za mechi mbili za leo, Priva pamoja na Edgar, dakika ambazo zimekuwa ni za chanya kwa timu zingine ambazo zimechukua alama tatu, lakini pia bahati mbaya kwa zile ambazo zimepoteza michezo ya hii leo. Tuanze na mchezo ambao umemalizika dakika kadhaa zilizopita, Yanga dhidi ya Azam, mechi ya 4, ushindi wa 4, clean sheet ya 4 vile vile.
Naiona comfortability kwa Yanga kwa sasa wanapokuwa na mpira katika eneo lao, wanapojaribu kwenda kutafuta goli. Ni timu ambayo imeonekana kuimarika sana, na nadhani hii inatokana na usajili mkubwa ambao ameufanya. Leo mapema tulikuwa tunamwangalia mtu kama Dickson Job anavyokuwa na mpira katika eneo lake la ulinzi, comfortability anayokuwa nayo, lakini katikati kuna mtu ambaye yuko strong kama Yannick Bangala.
Sawa.
Tulikuwa tunajaribu kuijadili pia pace ama kasi ya Khalid Aucho. Hana kasi sana, lakini ni mzuri kwenye kupiga pass, ana jicho la pass. Faida yake kubwa ambayo Khalid Aucho anakutana nayo ni Yannick Bangala ambaye ana discipline kubwa kwenye kulinda. Lakini vile vile faida kubwa ambayo Yanga wanaipata, kwa sababu ukiangalia Yanga sasa hivi na wenyewe wanataka kucheza ule mpira wa pasi kutengeneza goli. Hata aina ya goli ambalo wamelifunga halijalazimishwa, ni goli limetengenezwa. Kuanzia goli la kwanza na goli la pili. Unapotaka kukaa na mpira unahitaji kuwa na madefenders wazuri kwenye kuchezea mpira. Madefenders ambao wako comfortable na mpira. Sasa hivi yale makosa ambayo ulikuwa unayaona kwa mtu kama Bakari Mwamnyeto msimu uliopita, Priska, huwezi kuyaona. Why? Kwa sababu Dickson Job ni mtulivu na mpira. Yannick Bangala atashuka chini kuja kuchukua mpira. Wakishamaliza wanamkabidhi Khalid Aucho. Ehe kaka, una maoni gani? Yeye ndo atakayeamua mpira uende mbele, uende pembeni, uende katikati. Na faida kubwa ambayo pia Aucho anapata, licha ya kwamba amekuwa msambazaji mzuri wa mpira, juu ana mtu kama Faisal Salum ambaye pia naye ana comfortability ya mpira. Kwa hiyo unaiona ile partnership ya kuanzia namba 4, 5, 6 ukija na namba 8 wao na Faisal ambaye anatumika kama namba 10, wako comfortable na mpira. Na unapokuwa na mchezaji ambaye anakuwa na mtulivu wa mpira, ukawa na namba 10 mzuri kana mpira, namba 8 anayekaa na mpira, namba 4 anayekaa na mpira, namba 6 anayekaa na mpira, timu yako ina deserve kuweza kupigania mataji makubwa. Kwa hiyo nachokiona improvement ni kubwa katika eneo hilo. Kwa upande wa Azam hawakuwa wabaya sana, walianza vizuri kipindi cha kwanza, waliweza kumdhibiti Faisal Salum.
Sawa.
Na utakumbuka Faisal katika game na KMC baada ya kuingia Masudi Kabaye alikwenda kutembea na Faisal kipindi cha pili, watu wakasema Yanga imekata upepo.
Sawa.
Unapotembea na Faisal unawalazimisha Yanga wahangaike mpira uende wapi. Sio, umeelewa? Na Yanga itakapohangaika mpira uende wapi ndio hapo utaweza kuwadhibiti na utaonekana kwamba hawawezi kukaa na mpira. Lakini sasa hivi kwa mechi ya leo walimdhibiti Faisal, lakini faida ambayo Yanga walitumia leo niliona walikwenda pembeni kwamba nyie hangaikeni na Faisal katikati na tazama magoli yamefungwa kutokea pembeni. Na hata Faisal baada ya kugundua wanazunguka naye sana kwa maana ya Sospeter Bajana ama Bryson Raphael kwa msimu uliopita alivyokuwa anajulikana, Faisal akakimbilia pembeni na kwenda pembeni kakutana na Kibwana, akampa Kibwana, Kibwana akaingia katikati katoa pasi, limeenda limefungwa. Kwa hiyo leo plani ya Azam ya kwenda kupambana na Faisal Salum kama ambavyo KMC walifanya kipindi cha pili katika mechi ya mwisho ilifanikiwa, lakini Yanga wakawa na option nzuri pembeni kwa maana ya Yacouba Sogne, lakini pia kwa maana ya Jesus Moloko. Sasa hiyo ni faida ya kuwa na benchi nzuri Edgar, kuwa na mtu kama Cedric Kaze, lakini pia na Nabi ambao wanaweza akasoma mchezo na kujua pinzani anakuja na wazo gani.
Kwa namna ambavyo Azam waliuanza mchezo, Edgar, matokeo ya dakika 90 yameonekana kwa upande wa Yanga. Walistahili kuzipata alama tatu na magoli mawili ambayo tumeyashuhudia mpaka mchezo unamalizika.
Very poor Azam, very poor kiukweli kabisa. Bado wana kazi ndefu sana. Wana kazi ndefu sana, timu yao iko disorganized. Mwalimu anaonekana wakati mwingine kama anaishiwa mbinu, afanye homework yake vizuri. Unapoenda kucheza na Yanga ambayo of course wanasema winning team never change. Yani kikosi cha ushindi hakibadiliki. Kwa Yanga kikosi chao cha ushindi kinabakia pale pale, kama mabadiliko ni machache sana. Ambacho nilikuwa nafuatilia ni kwa namna gani ambapo sawa Faisal unamweka mfukoni, lakini unawapaje nafasi na muda Aucho na Bangala. They will kill you. Watakuua tu kabisa. Ni watu ambao huwezi ukawakabia kwa macho kwa sababu wanajua, yani wanasema wana akili ya kubadilisha mpira au wafanye nini kwa muda gani.
Sawa.
Nilichokiona wali, of course Faisal anacheza nyuma ya mshambuliaji. Ni rahisi wakati mwingine kumpress au kumkaba, lakini hajui kwamba amezungukwa na watu ambao wana uwezo wa kuamua mechi ikaenda katika mlengo upi.
Sawa.
Ndio faida ya Bangala pamoja na Aucho. Kwa ukiangalia ni kweli Faisal, kuna mtu mmoja akaniambia alimuona wakati anatoka, lakini
Yani alimuona kwa dakika zote ambazo alikuwa uwanjani, lakini alimuona baadaye.
yes, ingawa alihusika kwenye build up ya goli la kwanza
La pili, la kwanza.
La kwanza.
Kibwana pamoja na Fiston Mayele, lakini bado uwezo kawachia room kwa maana ya Aucho pamoja na Bangala, kwa sababu ni well experienced, wanajua kusoma mchezo, wanajua namna gani ambavyo wanaweza wakabadilika, wakabadilisha rhythm ya timu ikabadilika kabisa. Ni wachezaji ambao nafikiri ni faida kubwa sana kwa Yanga na ni kongole kwa mwalimu kwa maana Nabi na benchi lake la ufundi kupata chemistry ya mchezaji kama Aucho pamoja na Yannick. Kwa ukiangalia kilichohukumu Azam, benchi ya ufundi kushindwa kufanya homework yake vizuri. Na bahati nzuri sasa hivi Yanga wana option zote, wana option kwenye kiungo, wana option katika flanks pembeni. Yaani wakiona kwamba umeufinya uwanja katikati hakuna nafasi ya viungo wao kucheza, basi utamwona Shaban Juma, utamwona Kibwana, hawa wanakuwa ni plan B ya timu kuweza kushambulia. Lakini kwa Azam wana mlima mrefu sana. Wachezaji wazuri on paper, wana wachezaji wakubwa wazuri, lakini nachokiona ni mwalimu Lwandamina kushindwa kuiunganisha timu. Na hii ni mbaya sana kwake yeye, kwa sababu michezo minne mpaka sasa, ushindi mchezo mmoja tu, akiwa amepoteza michezo miwili, sare mchezo mmoja, sio matokeo mazuri sana kwa timu ambayo ilikuwa na pre-season ambayo ilikuwa inashtusha toka nje ya nchi.
Yeah. Na kutoka sare mchezo mmoja. Sahihi. Sahihi. Mechi za kirafiki.
Mechi za kirafiki zilikuwa nyingi sana, usajili mkubwa, kina Katema, kina Mugina wale Muguna, Mbombo, kina Katema, wachezaji wengi, lakini unashangaa timu inacheza kana kwamba sio Azam yenye jina kubwa ambayo tulitegemea wangefanya mambo makubwa msimu huu.
Usajili mkubwa, basi zuri, Mbombo.
Wao wanapaswa kujirekebisha, mwalimu anapaswa kutuliza akili, aone namna gani ambavyo anaweza akaifanya timu yake ika work out. Wachezaji pia commitment yao unaweza kaona ni ndogo sana, lakini wanakutana na timu ambayo pasipo na shaka Yanga wapo katika rhythm, wapo katika kiwango bora kabisa kwa hivi sasa.
Yeah.
Unaangalia machaguo, mwalimu anamtoa Jesus Moloko, anamuingiza Farid, anakwenda, unaweza kushangaa mtu kama Farid anaingia kipindi cha pili, lakini naye anataka kwenda kumshawishi mwalimu kwamba anaweza kaanza kikosi cha kwanza, alafu ukishaongoza goli mbili anaingia mtu kama Farid ambaye tunajua ni rana mzuri sana, mkimbiaji, work rate yake ni kubwa sana, anaweza akaku offer vitu vingi kwenye kushambulia, kwenye kukaba.
Anze.
Unaweza kuona namna gani ambavyo Yanga comfortably kabisa anapata matokeo. Lakini ni somo kwa timu ambazo zitacheza na Yanga. Yanga wana timu ambayo imeclick msimu so far, msimu bado unaendelea, lakini kwa mapema kabisa timu yao imeclick.
Kabisa.
Timu yao ina muunganiko mzuri sana, ina wachezaji ambao ni matured, yani wachezaji ambao wamepevuka, wachezaji ambao wana mipango mibadala wao wenyewe, ukiacha mwalimu, yani kwamba unaweza ukaubana, ukautanua uwanja, ukaufinya. Wana wachezaji ambao wanaweza wakasoma mchezo. Lakini kingine ni kwamba usiwape nafasi Aucho na Bangala wakaanza kukusoma wewe, waje na plan gani ya kukuua wewe. Watakuwa tu, watakuwa katika namna ambayo watakuwa kwa kitanzi, watakuwa kwa sindano, watakuwa kwa sababu wana option yote ya kutaka timu yao icheze vipi.
Kwamba zuia wanaompa mpira Faisal, usihangaike na Faisal.
Yeah, of course, by the way, kama anacheza shimoni na ni nadra sana kumkuta Faisal, ni mara chache sana anakuja deep kuchukua mipira. Why? Kwa sababu ana viungo ambao wanakaba, ana viungo ambao ni wachezeshaji wazuri sana. Na mind you, sio hao viungo tu, angalia hata backline yao Yanga. Mwangalie mtu kama Dick, pasa mzuri. Na sasa hivi kamwambukiza mpaka Bakari Nondo Mwamnyeto. Yaani Mwamnyeto anapiga pasi, unaona accuracy kabisa. Yaani anapiga pasi, anajua hii inafika pale. Kwa hiyo ni namna ambavyo lazima ufanye homework yako ili ucheze na Yanga.
Na Azam kosa ambalo niliona Priska, hawakuwa na shida mpira ambao Yanga walikuwa nao kwenye eneo la ulinzi.
Sawa. Sawa.
Yaani Dickson Job akipata mpira au Bakari akipata mpira, Au Aucho na Bangala akiwa katika eneo la ulinzi wakipewa mpira, Azam walikuwa hawahangaiki nao, yani walikuwa hawawapress. Azam walichokifanya walifanya man marking ya kuzuia baadhi ya wachezaji ambao wanaona mitandaoni wanazungumzwa, kwa sababu unasikia Mayele anazungumza kwenye mitandao, leo tunaenda na plani ya kumkaba Mayele, tunakwenda na plani ya kumkaba Faisal. Lakini ukitaka kuizuia Yanga, wazuie kimfumo na usizuie mtu, kwa sababu wana wachezaji wanne au watano ambao hao wachezaji wao pia ni makocha.
Sawa.
Yaani wao wenyewe wanajua kuamua au kubadilika, tufanye nini, twende pembeni, tuke katikati. Kwa hiyo kama ambavyo alivyosema Edgar, kwa hapa walikofika Yanga wana timu ambayo imetulia na imekamilika. Kwa